We'll let them articulate those ones.
Wakiwa mbele ya kamati ya fedha inayokusanya maoni ya Wakenya kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023, muungano wa watengenezaji bidhaa nchini na wenzao kutoka sekta ya kibinafsi KEPSA wameonya serikali dhidi ya kupitisha baadhi ya matozo yanayopendekezwa katika mswada huo ambayo yanalenga sekta hiyo, wakisema athari zake ni nyingi mno.
When VAT was brought in, in regard to exported services, there was a dip in the industry. There multinationals or service-based companies are relocating these particular services to be undertaken from Mauritius, from Dubai, from Rwanda, from Uganda. This only means that Kenyans are losing out on jobs.
Why would we want to make our products globally uncompetitive? We are leading now globally in avocado export, in tea export. Then you come and levy paper that is used to package these products.
The minute you add your levies on this, your unga prices will go up. Because guess what? Unga is packaged in. So you can forget about lowering the cost of unga.
Katika mawasilisho yao, wadau hao wanahoji matozo katika uagizaji na uwekezaji ambayo yanatishia sio tu uhai wa viwanda nchini bali pia ajira ya Wakenya na mapato kwa serikali kwa jumla.
Here, this industry, 100,000 jobs. And this is not something that will happen next financial year. If this goes through, you start seeing impact immediately.
Wanasema hata mpango wa serikali wa nyumba za bei nafuu huenda ulemazwe na kodi zinazopendekezwa.
We are here talking about housing levy, which is a big challenge to Kenyans. But on the other side, you want to monopolize and create bottlenecks for the construction materials that are going to build affordable housing.
Kwa upande wao, wadau katika sekta ya mafuta ya petroli sasa wanaonya huenda bidhaa hiyo muhimu ikapanda gharama kwa asilimia 17 katika miezi michache ijayo endapo mswada huo utaidhinishwa bila ya kurekebishwa.
Essentially, what we are doing is financing government through KRA, through a lot of... We are putting our capital in KRA, and it's becoming a very big issue. A lot of our members have left the industry.
Wengine waliowasilishwa maoni yao leo ni wadau katika sekta ya matangazo na vileo miongoni mwa wengine. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.